Taarifa ambayo tunafuatilia na tumekupa hapo awali, maafa kule Shakahola hii leo, wale ambao ni wafuasi sugu wa Paul Mackenzie ambao jana tumeelezwa na mahakama kwamba hawakuwa wanataka kula, sasa wameamua watakula. Nikupe taarifa yao. Mahakama huko Shanzu, kaunti ya Mombasa, imeamrisha waathiriwa 64 wa dhehebu la Paul Mackenzie kuhamishwa kutoka gereza la Shimo la Tewa baada ya kukubali kula. Mahakama pia imetoa maelekezo ya wao kufanyiwa uchunguzi wa kiakili, upande wa mashtaka ukisema hauna nia ya kuwafungulia mashtaka iwapo watashirikiana na serikali. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Waathiriwa hawa wa dhehebu la Funga Hadi Kufa walirudi mahakamani baada ya kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa kwa muda wa siku 4. Walifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kutaka kujitoa uhai baada ya kususia chakula.
The 65 persons were rescued from Shakahola Forest in very bad health, subsequent to which they were taken for emergency treatment and their health restored. In an unfortunate twist of events, the 65 stopped taking meals and or drinks on or about the 6th of June 2023, effectively endangering their lives.
Manusura 64 hata hivyo watahamishwa hadi kituo cha Sajahanande eneo la Mtwapa watakapoendelea kutunzwa, lakini Feminist Mwoma bado atazuiliwa gerezani Shimo la Tewa ambako atalazimishwa kula.
Each of the 64 shall undergo psychological assessment and counseling and individual reports to be filed. Four, that in order to protect the 64 persons herein, the reports referred to in B and C above shall remain confidential, and the information contained therein shall not be made public or available to any parties who are not parties in the instant matter, and shall not in any event be published in the print or electronic media without leave of this court.
Kesi itatajwa tena tarehe 29 mwezi huu wa Juni. Hayo yakijiri, miili minane zaidi ya wafu imefukuliwa leo Shakahola katika makazi ya mhubiri tata Paul Mackenzie, na sasa idadi ya maafa imefika watu 326. Fukua fukua itaendelea Ijumaa kabla ya maafisa hao kuchukua mapumziko na kujiandaa kwa awamu ya tatu ya upasuaji wa maiti. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.